Nakumbuka wakati ule Zanzibar, wakati mnatamba Offside Trick, wewe ulikuwepo.
Asante Mungu. Ndio. Alikuwa mdogo sana.
Nakumbuka kina K-Jam, ilikuwa grupu la watu wengi.
Ndio.
Kusimama sehemu mnasema mlitamba.
Na ilikuwa East Connection naitwa.
Ilikuwa mnatamba. Lil Ghetto wakati ule Lil anakaa kule foni kule.
Hadi Kejamu anamjua.
Kwarara.
Kwa Rara. Yani ilikuwa kabisa yule ndevu mbili mtu ndevu tatu.
Ndefu tatu Sultan.
Yani ile kampani njana nayo. Kwa kina T White, Ted alikuwa anakaa bububu kule studio zao.
Bububu kule.
Tumeenda sana huko.
Na kuna mengi alikuwa anakupeleka huko.
Kipindi hicho ndo katoka Paje kule shamba.
Yule alikuwa anataka kuwa Slay Queen, alitaka kuwa naifanya naye anaimba hata miduara, kina shishi, kina ndo alikuwa anataka kuya yeye. Sema ndo Mungu akamwambia riziki yako iko huku.
Alikuwa anataka kuimba taarabu na kina
Mwenyezi Mungu unajua muda mwingine anakupa bahati mbaya zenye faida.
Zenye faida yeye.
Mnajua mnamuongelea ustadhati.
Nani?
nani?
Swebe na Sofia babiache.
Mungu mwenyewe anakuona unavyojipachika hiyo kofia hapendi. Ka we dada sio muoga wewe, hicho cheo kikubwa sana.
Yani mnaongea na ustadhati.
Mungu anakuona. Nyinyi hapa mnanipachika uzenso kwa nao, wewe unajipachika ustazi.
Yani mimi ni vile ambavyo unajua juzi wakati nasoma taarifa, nisikilize sasa.
Angalia. Mwangalie na sura yake anapoongea. Ustazati.
Wakati juzi nasoma taarifa ya Mufti ya kwamba hatutakuwa na haji, yani hatutakwenda haji. Nilikuwa nasema ya Rabbi.
Swebe basi. Swebe usianguke. Swebe nyanyuka.
Hakuna maji hapa, hakuna maji.
Swebe hamna maji jamani.
Hamna maji, hamna maji.
Jamani tunaomba maji.
Nyanyuka, nyanyuka.
Tunaombeni maji jamani studio jamani. Swebe basi.
Kwa sababu nilikuwa na plani ya kwenda.
Kodi mnyanyue Swebe. Kodi mnyanyue Swebe. Kodi mnyanyue Swebe jamani. Swebe jamani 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 Swebe basi.
Jamani, ai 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 ai.
Swebe jamani jamani Swebe basi jamani Swebe.
Mpepe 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 jamani.
Swebe usiondoke bwana, mjomba ndo tupo bwana. Swebe nimekuzoea.
Unajua haya mambo ni makubwa.
Swebe nimekuzoea bwana, nimekuzoea Swebe.
Usije katangulia.
Swebe. Swebe usifanye hivyo bwana.
Usije katangulia bana.
Unajua sasa ni muuni sana.
Jamani Swebe jamani Swebe jamani Swebe Swebe. Swebe jamani Swebe basi.
Tume.
Swebe usifanye hivyo.
Basi.
Swebe usifanye hivyo Swebe.
Utakuja utaua.
Wasema una kichaa.
Usio unapakia vitu vingine moyoni moja kwa moja ni direct.
Utakuja utaua. Unajua mtu anaweza kuwa mtu mzima lakini na moyo wa mtoto.
Usipokee hii. Swebe na moyo mtoto.
Sasa hiki kilichomwangusha mimi kutokuplani kwenda haji ya?
Naona Swebe.
Utakuja kuanzisha mengine sasa.
Swebe basi. Vitu vingine unajua usipokee vitu moyoni direct.
Hebu mniache.
Unaviweka kwanza sebleni. Swebe.
Lete maji ya kunywa, lete maji.
Hebu mpeni. Na producer.
Maji.
Tunaomba maji studio. Jamani Swebe no. Swebe baba ndugu yangu kwa ningekaa na nani mimi Swebe
Pole man.
Hebu mniache.
ungekufa. Swebe mara ungekufa mimi ningekaa na nani Swebe mu studio?
Sofia, huyo mambo ya Sofia.
Sofia mambo gani unafanya tangu lini Sofia mambo katamani? Tangu lini Sofia ukaenda hiyo sehemu ambayo unataka kwenda?
Nimetamani.
Tangu lini Sofia? Una yako mangapi yanokusibu utakunulia ndugu yangu? Uende huko kafuate nini? Mtu ndugu mpaka anataka kufa Sofia. Mtu anataka kuanguka Sofia kweli eh?
Matatizo kafungulia feni.
Eti karibu bwana.
Asante, nashukuru.
Mzoee huyo ni mtu mzima sana. Wewe mwenyewe unamkumbuka toka enzi za Kaole, toka TV tule zinaonyesha black and white.
Moyo.
Na mpaka leo tuko hapa naye studio, ni kwamba na matatizo ya moyo, hayuko sawa.
Eti mzee kuongea. Eti mzee kuongea ongea wewe sasa mzee kuongea huyo dada mwongo, mzee kuongea eti.
Kwa hiyo sawa, mmenielewa eh? Jamani,
Uhondo.
eti karibu bwana, habari za siku nyingi.
Asante. Nashukuru.
Ya, hongera sana, nimeona kitu chako kipya na Angela kilikuwa kizuri.
Alhamdulillah. Si size yako.
Si size yako, japo umekuwa kimya sana, sijajua kimya ulikuwa na nini.
Tena cha muda mrefu sana.
Ukimya pia unatokana pia kushikwa mkono pia. Unajua lazima ushikwe mkono. Mziki una vita kuliko vita ambazo unazisikia wewe duniani. Sijui ukisikia Pakistani, sijui nani, Israeli wamepigana. Wewe acha tu, mziki una vita, una mambo mengi, visanga. Ni hatari.
Unahisi nini mpaka kusema mziki una vita au visanga?
Muda mwingine mtu mwingine tunaamua tu kwamba Dokta kumbuka simpendi basi asifanikiwe.
Uhondo.
Awe.
Umempatia. Unajua umempatia sana.
Nipo na jukuu zangu hapa.
Wajukuu zangu.
Tunazungumza mambo mawili matatu.
Mwenyezi Mungu amrehemu jamani, Bikidude.
Mwenyezi Mungu amrehemu sana. Chini wameenda watu, lakini watu ambao wameacha kitu
Mwamba yule.
Yes, kwa kweli Bikidude kaondoka na uzee wake lakini na utamu wake.
kikubwa sana. Sana.
Unajua kuna uzee na utamu wake. Yes, wa sauti bado alikuwa anavutia. Hapo alikuwa na offside trick, mada hiyo nilikuwa namwambia hapa, kundi lilikuwa nalo kubwa hilo wakati ule Zanzibar.
Yeah.
Ya.
Baadaye nalo likasambaratika. Na wakumbuka kina Muda Chris, kina Lil Ghetto pamoja na Sultani walikuwa wanaunda ili
Geto, Sultani.
Na kina Lil Wayne.
kundi. Hapana, hapana.
Swebe, kwa nini kuingiza vitu vingine ambavyo wewe unavijua kwa sababu vitu ninacho ngoja Swebe,
Lil Wayne hajakuwepo. Kina Lil Ghetto ndio imekuwa pamoja na kina Lil Wayne, wewe hujui.
Yaani ukaka jamani.
sikiliza mtu mzima jau. Mtu mzima jau, mtu mzima jau nisikilize. Swebe, una haki gani ya kuongea kama kitu unakijua ukweli wake unakijua? Lazima tu utie kachumbari yako.
Sasa si nimesikia Lil Ghetto na mimi nawafahamu kina Lil Wayne.
Lil Ghetto, Lil Wayne imeingia huko wapi na wapi?
Sasa kama nakosea mnaniambia mzee hapo umekosea, tunarekebishana, tusio tunafokeana jamani.
Kwani nani Jessica na Mage wako wapi ambao wanaandaa event za kupima watu matatizo?
Kwanza hii juzi kwenye Mshua Master ulipima wewe. Si ulikuwa mnapima afya bure?
Alipima kitu kimoja tu nitakwambia.
Leo bwana ilikuwa kama ni kitu ambacho nimekijua. Asubuhi wakati naamka kupitia peji yangu ya Instagram pale nikaeka mikate ya boflo. Nikaweka pale kapu limejaa mikate ya boflo.
Baba mwenye nyumba.
Alafu nikaandika kwamba Wazanzibari tujuane, mimi napenda kuishushia na urojo na supu ya dagaa tonge kwa tonge.
Tonge kwa tonge.
Wewe unapenda kuishushia na nini? Basi kila mmoja ameshuka na komenti yake.
Mwingine unajua ngano.
Mwingine anashushia na maharage, mwingine mchuzi wa maji.
Mimi ile nashushaga na mashokishoki.
Hiyo upate na samaki wa kukaanga au kiboko.
Mimi nashushaga na mashokishoki ile boflo.
Mazito.
Mazito mazito. Kila mmoja alisema na lake. Unajua boflo ni chakula, ni mkate mmoja maarufu sana Zanzibar.
Sana sana sana.
Sana sana sana.
Kama ngumi fulani hivi.
We ile uipate bakery ya moto moto ndio inatoka.
Ya moto moto.
Unaweza ukala bila kishushio chochote.
Hii nakwambia unaweza ukanywa supu ya mtaa mzima na ile mikate.
Kabisa kabisa.
Naijua mimi, naijua vizuri.
Ni hatari.
Kabisa ni hatari.
Si ndio maana nakwambia mimi nilikuwa nakulaga na mashokishoki ile. Inaenda inashushiwa.
Hapana hapana hapana.
Hapana, hapana, hapana.
Asi kila mtu na mdomo wake na kinywa chake, msinikataliege vitu. Mimi jamani.
Shoki na bofu na wapi?
Na ningekuacha tu bora ungekufa pale.
Hey, jamani. Yaani kila kitu mnanibishia bishia, kwa nini nimewakosea nini?
Yaani ile kwa huku
Mimi nilikuwa nakula na mashokishoki mdomo wangu mimi, sio
ila
Sasa hivyo unavyozungumza sasa na kuogea juisi.
midomo yenu.
Nani anaogea juisi?
Inategemea kama hujawahi wewe una mipango basi unaweza usifanye.
Hamna.
kwa huku Dar es Salaam naiona sana maeneo ya Kariakoo.
Nakwambiaje?
Nadhani pia inatoka Zanzibar ndio inaletwa huko. Hakuna bakery ambayo inatengeneza ile mikate.
Itakuwa inatoka Zanzibar. Hamna.
Inapikwa, inaikwa, unajua ikishakandwa ile inatoka, kuna vibati vyake maalum.
Usinishirikishe.
Alafu ukishaviweka kwenye vibati kama so
Ndio kama super custom.
Asikushirikishe kivipi?
inachomwa.
Mbona kaka mbabaifu?
Sisi ile tulikuwa tunaifuata.
Kushirikishwa hataki, kurupia anataka. Naam.
Eti, hebu niambie, wewe bofla kwako inashuka nani ni ile?
Mimi bana tonge kwa tonge.
Supu ile dagaa tonge kwa tonge.
Supu ya huko naita dagaa mchele.
Daga mchele.
Huko anaita dagaa mchele.
Sasa naita tonge kwa tonge. Sasa tonge kwa tonge. Ile inaenda vizuri sana au upate na uji wa ngano.
Ngano nzima.
Ngano nzima.
Umenikumbusha ule uji jamani. Taupika ule weekend, nimeukumbuka.
Kupika Sofia kupika hujui.
Takuja kunywa.
Sofia kupika hujui, labda kupika nani
Basi.
Suhaila.
Swaila. Lakini kupika Sofia hujui, na katika wanawake ambao wanaongoza kuto kuingia jikoni. Sofia usiti kuongopea hapa. Afu wewe kwa mtangazaji unajua mtu unaaminika.
Kwani wewe mume wangu?
Haijalishi taarifa zako ninazo.
Kwa hiyo mumeo ndo nini?
Sio muulize mume wangu.
Taarifa zako kwa mume wako ni msemo mume wako ninazo.
Ndo alosema mume wako mwenyewe ndo ametangaza kwamba yule mwanamke tatizo
Ndio alotuambia. Ndio alotuambia.
Kwanza hajawahi kula chakula kitamu.
kote yuko safi lakini kupika hajui.
Hajawahi kula chakula kitamu kama changu.
Mumeo mwenyewe ndo kasema haya maneno.
Ndio nakwambia.
We nini bwana? Unataka kumweka wewe awe shahidi yako wakati yeye ndo alotuambia sisi.
Hawezi,
We hujui kupika.
Ila ngoja nikwambie kitu kimoja.
kafundwa.
Hujui kupika.
Katika swala moja Zanzibar, bora usijue kuoga sio kujua kupika.
Asante.
Huyo ndo ajui.
Sasa huyo dada huyo kuoga anajua, kupika hajui.
Sasa hapo nyuma nyuma mbele mbele nyuma.
Turudi kwako eti. Kwenye upande wa chakula, chakula gani cha Zanzibar unakimisi cha nyumbani unasema hiki nimemisi nyumbani, au hapa kuna muda unakitamani unasema nikipata hiki nakumbuka nyumbani?
Boko boko.
Boko, kuna jamaa mmoja pale
Dada kila kitu analuka.
Boko boko.
Boko boko.
Ni muongo kweli.
Tata sisi tunaita tata Madiba.
Sasa la kuku. La kuku yani acha.
Boko boko la kuku.
Boko boko.
Yani hiyo kitu da na misi sana. Sasa muda mwingine yani unakuwa unashindwa ukiwa da unaipata wapi?
Bokoboko.
Hivi hapa da kuna sehemu wanauza bokoboko eh?
Sasa
Hatuuzi hivyo. Si bokoboko hatuuzi huku da.
Unauza nini?
Unajua
Labda sisi bukubuku labda inawezekana.
Nani huyu bwana? Kuna maeneo fulani Unguja unapojua pale kwa Alimsha hivi, kama unataka kula kona, unataka kula mwembeladu, kuna mzee alikuwa siku nyingi anapiga pale bokoboko.
Mbona mvurugaji huyu? Kama kwa Limsha, kama unataka kwenda Miladu kwa kina Fei Toto Ngambo Station.
Ay, Ngambo Station. Pale unataka kupiga ile kona huko, unataka kwenda Mwembeladu huko, unaenda kwenye njia ya Kibanda Maiti. Pale katikati kulikuwa kuna mzee pale anapiga bokoboko hivi, yupo?
Mfereji wa wima. Mfereji wa wima. Sidhani.
Wazee wengi hawapo wa chakula.
Na ili boko boko inakuwa ni nini?
Ni ngano na kama ugali vile nachanganywa na kuku.
Inachanganywa na kuku ndani.
Chakula cha kiume hivyo.
Cha kiume vipi? Mbona huyu mwanamke naye anasema kuna kula boko boko?
Naona nakipenda sana kula, lakini mara nyingi sasa kwa mwanaume kinasaidia.
Unasaidia nini?
Kinasaidia nini? Si nimesema chakula cha kiume ulishanifahamu maana yake nini?
Hamna bwana, labda ushujaa wako tu.
Ushujaa wapi? Ushujaa huo ni upi unazungumzia?
Na wewe unakula hiyo bokoboko ya kuku ya mbuzi.
Mimi nakula nisichokula. Kuna nisichokula.
Ndio maana.
Ndio maana amekuwa shujaa.
Ndio maana. Yaani kwa tafsiri ya bokoboko ya AT hapa. Huyu kama anakula ndio maana. Sasa hivi naona chembe chembe.
Ila ukimwona mtu anakula kila kitu ujue mroho.
Udada mro. Kwa ulo mro.
Dada ana A huyo ya ulo.
Ya uroho.
Wewe jana saa 7 mchana anaagiza supu ya kongolo.
Yuko vizuri.
Saa 7 mchana. Kama si uroho kitu gani?
Ana A plus.
Uhondo.
Ni time nzuri ya jogoo tunakwenda kuwika hapa. Ehe.
Jamani, mchana wote huu atakuwa na jambo.
Jogoo wa mchana.
Muda wa kuwika, anawika nani? Anawika itia, anawika kumbuka.
Acha ni wiki.
Wika ndugu yangu.
Wika AT wika.
Bwana mimi bwana leo nawika na wale watu wenye viherehere kujifanya mtu anakujua sana. Unajua mie Dr. Kumbuka namjua. Namjua chakula anachopenda. Hadi akilala ndoto zake nazijua. Wewe umekuwa malaika.
Unajifanya mtu unamjua sana, unatoa maelezo, umekuwa kama afisa NIDA.
Habari ndio hiyo, mpe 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 huyo.
Wape wape wape
Nini?
Wape?
wape.
Kaa sehemu yako, usiwajue watu kupitiliza.
Ndio.
Tulia Safia.
Mtu ana mamake na babake, we nani?
We nani?
Wa pembeni tu.
Mwambie huyo.
Tulia Safia, vidonge vikuingie.
Pia. Mpe mpe mpe.
Usijifanye unanijua sana. Kaa kwenye sehemu yako na mimi nikae sehemu yangu.
Sawa.
Makorokocho yote ya kazi gani mko kama store? Unajazia tu maneno tu kibao. Mie yule, unajua nimetoka naye huku, umetoka na mie wapi?
Eti.
Umetoka na mie wapi?
Alifanya kama ulikuja naye kwenye mfuko wa uzazi.
Na mamako mzazi asemeje mwanangu yule ulivyohangaika naye?
Yani sina kila kitu. Yaani ndugu zako wao wako pembeni, yeye ndo kiherehere. Basi siku hiyo nikupe story yake. Tulikuwa hivi na hivi. Waacha story za kwangu bwana, zungumza ya kwako bwana. Ya kwangu najua sana vipi?
Kumbe tulikutana kwa daktari tu tunasubiri watu kung'olewa meno. Lakini fanya kujua mwenye pua kaji la kilo 1 kwenye mizani.
Na kwambia mtu unapua kama helmet.
Safia unasikia Safia? Safia unasikia?
Habari ndio hizo.
Kwa hiyo
Nasikia.
Sema sema.
habari ya kutaka kujuana juana, acha. Usitaki kujivaa nguo zangu kwamba kila siku nakuvaa. Kaa sehemu yako nikae sehemu yangu.
Tuheshimiane. I need distance.
Tuheshimiane. Unanifahamu tu juu kwa juu, sema unijui kiundani, usinielezee, unanielezea nini?
Ili iweje sasa?
Utakuja ukamatwa na mahakama ukawekwe ndani bure kwa kelele chako.
Cheki, maana unashoboka, unashoboka mdundo.
Wewe unamjua huyu, haya yuko wapi? Na ulisema kila kitu unakijua, usijitafutie matatizo.
Mimi napenda kuwaita wale wenye vichwa vikubwa kama hivi magogoni. Unaona vizuri baadhi ya watu. Unajua kuna mtu mwingine unamkuta yani mtu asipomwongelea mwingine koo lake na qualify kutakasa roho. Hawezi kupiga chafi wala kutoa kikohozi. Yaani paka muongelee mtu. Mtu mishipa imemsimama kama vile mizizi ya tangawizi namna hii, unaambiwa anamuongelea mtu hapo. Kumbe hamfahamu mtu. Mmekutana labda uenda kwenye maeneo ya kazi, mmekutana labda uenda labda hospitalini, mmekutana, lakini kwa sababu tu wewe mdomo wako kunyamazisha kimya, huwezi.
Uwezi. Domo limeachama kama ndoa chooni, wazi muda wote.
Namna unapenda kuongelea ongelea mtu tu. Unaona vizuri unapenda kumuongelea mtu nini?
Nini? Shida ni nini?
Wewe sasa wewe
Hebu baki kwenye nafasi yako.
Hizo nimejitoa fahamu kama gari ya jeshi, taa zimewaka nyekundu inapita. Nini? Unajitoa fahamu kitu gani? Hebu tulia bana.
tulia.
Tena akikuona anapokutolea macho utafikiri mtu kaasha matochi. Na mimi sasa vipi? Mimi nakukubali sana, unanikubali mimi nikwambia nataka nikuoe. Sasa wapo watu wanaume, wapo wanawake, tabia hizi tabia sio nzuri.
Aya. Tabia mbaya.
Na ukiangalia iti katika vitu ambavyo hata mimi binafsi kwenye moyo wangu vinanikeraga ni iko. Kwa sababu wewe kujifanya unanizungumzia mimi kama vile ulikopo naye mama yangu kipindi Mungu ananiumba kwenye utumbo lake la uzazi. Wewe kuwepo. Unaona vizuri?
Ndio, ndio.
Mimi na wewe na kila mtu akitaka kusema hapa ya mwenzie, hakuna ambaye mtu atakaa atamwangalia mwenzie.
Kabisa.
Anayejua haya mwenyewe ni alotuumba kwenye utukufu wake.
Basi.
Ndio anayejua mja wangu huyu ana matatizo haya, mja wangu huyu ana mapungufu haya. Wewe kujifanya kwenda kunizungumzia mimi wakati mpaka leo nyumba yako chini inatoa chemchemu. Kwa nini usitafute fundi ukaja kupiga plasta? Maana umeenda kujenga nyumba kwenye mabonde ya mpunga, unasumbua sumbua watu mjini.
Kabisa.
Kwa hiyo na wewe hapo unamsema mtu.
Ndio nishakupa, na mimi sipendi kusema semwa.
Kwa hiyo anakaa kwenye nyumba ya chemchem nani?
Na wewe naongea na wewe pia mtu mzima pia unanisikia baadhi yako. Wewe mtu mzima sebe.
We!
Habari za kunifuatilia fuatilia, habari za kunifukua fukua kana fukua bomba la DAWASA staki.
Kwa nini unamsema yule mwenye nyumba ya chemchem? Kwa nini?
Staki. Ndio hivyo.
Wewe naye una madhambi.
Ndio nakwambia.
Huwezi kumsema yule baba wa watu na nyumba yake ya chemchem.
Utajua wewe na jirani yako.
Unajua Dr. Kumbuka yule enzi zake alikuwa anafunza. Wewe umefunzwa wewe au funza au wepi?
Nafunza. Wewe basi wewe ulikuwa unafungunyuku kwa mimi nafunza.
Sawa, lakini yeye nyumba yake ina chemchem.
Ndio mwambie.
Aweke plaster.
Ndio aweke plasta chini.
Afu ni mkazi wa Tabata yule.
Huko huko. Biashara kwenda kumuongelea mtu upendezi. Umenikuta mimi na maisha yangu, tuheshimiane kulingana mtu na maisha yake.
Wewe jamaa una majungu kweli wewe.
Nini sasa? Alafu watu kama hao wanakuwa wanakosaga vitamini, utakuta kwenye midomo
Sawa.
Ewe kama
wanavidua kama vile ndege,
Kama kindakunguru.
kindanjiwa.
kama kinda kunguru humu. Kwa sababu nafsi moja kuongelea watu. Vitamini C madaktari wamekushindwa. Vitamini umekupa watakupa vitamini F kwa sababu unafiki wako na umbea.
Mpaka afya yake yenyewe inalalamika, kwani tumewekwa pale?
Hii unaona vizuri?
Kwani tumewekwa hapa kwa huyu?
Afya yenyewe na
Inalalamika.
Uweke plaster, kama huna plaster weka bandage.
Mtu una roho kubwa inakushinda.
kazi hiyo. Sema yule mzee wa Tabata anakuwa huruma sana yule.
Unakaa unamzungumzia, Swebe, kuna sehemu unapita mtu anapokuzungumzia hadi Swebe unapata chafu ya ghafla. Acha! Kumbe unasemwa wewe.
Alafu watu wanakimbizana, unajua huyu asiye na corona huyu.
Akipita mtu kama Safia, labda mjamzito, mtoto tumboni anaanza tu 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 tu, mapigo ya moyo yanapiga.
Ndio, ndio.
Kumbe unasemwa. Kuna watu special wamekaa kazi yao kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanabadilisha mikao tu barazani kumsimulia mtu.
Mtu unamsema Safia. Safia hapo unaweza ukamsema akitoka mtoto akizaliwa mtoto kanuna.
Maskini Safia.
Mnaanza kumsema mama yake mtoto mpaka anatoka ananuna.
Ana tabasamu.
Nini? Shida ni nini?
Na huyo akitoka zito naye anakuwa na mdomo mwingi. Nimeweza kusema toka tumboni kwa mamangu, naogopa nini?
Tena nakwambia Dr.
Watoto hawajui sisi hawa.
Kumbuka, watu wana midomo kama ya jagi. Vimechongoka hivi. Ni kuzungumza tu mambo ya watu.
Hawa mtu. Unaona vizuri?
Aise.
Atamsikia, vipi? Mimi sina kazi natafuta ajira. Hiyo ajira iliyojiajiri ulionayo ni ndogo.
Hiyo ya mdomo tu.
Maana unaongelea watu.
Watu wanatengeneza pesa, wewe unatengeneza mizambi.
Sana sana. Tena ukiwaangalia hao wanaokusimulia AT Sofia pamoja na Usebe, wanaokusema, wanaokusakama, ukiwaangalia wewe na wao tofauti. Wewe swali yako unaweza mkavaa wawili, yeye na yeye anakusema.
Yaani mtu anakusema hapo hajawahi kuokota hata 1000. Kutafuta hata kuokota hajawahi.
Hajui.
Lakini
mwangalie anapokuzungumzia nyumba yake.
Wewe sasa ukishakuwa na dhambi za viroba na Mungu atakupa neema wapi? Maana hiyo ya kuokota nayo ni neema.
Hivyo Mungu yani mjitu linaongea domo lake ananywa juu kama mbwa mwitu.
Tumechoka sasa, mtu ache.
Mtu huna aibu.
Mtu ache,
maisha yetu tupumue bana.
Kweli. Maisha yetu
wote.
Kweli.
Maisha yetu.
Mtu ache tupumue.
Dunia ni yetu sote.
Maana kuna watu hamsemi na shepu zenu, mna shepu kabla saa 6. Kuto kumuongelea mtu Unajua utajua.
Kwenda wapi roho?
Sangila baba kina koni songea.
Sasa na watu walikuwa na shepu basi na leo. Na wakiona wenzao wanavyosema. Yeye mwenyewe unamuona mnaliangalia unasema hili hoho. Lakini sasa yule pale alivyoona anaenda mbele kama arudi nyuma. Wewe mbona huendi kama unaenda upande upande?
Mazima huko mbele mbele.
Kutepo yake basi kao pilipili hoho.
Fundi cherehani akikuona yeye ananuna. Anajua anapata pesa kina ananuna, anajua huyu hata si enjoy.
Enjoy kwenye vipimo.
Mtu kwa moja kwa moja kama kalamu.
Fundi anakukadiria wewe kiuno utakuwa unavaa 36. Ashughuliki kabisa na vipimo.
Tumechoka watu, baadhi ya watu mnaopenda kuwasema sema watu.
Safia umesikia?
Mfunge midomo yenu.
Uhondo.
Wajuaji wa kusema.
Safia kipindi kiko nasari.
Vifutundu AT hapo ulimshirikisha, ulikuwa na Mwanne Othman, ndo alikuwa analeta hizi.
Mwanne Othman huyo yeye.
Huyo huyo ulikuwa unamsema jana.
Ndio huyo alikuwa amemshirikisha. Wimbo nakumbuka kati Ulionekana kama unawaimbia watu fulani.
Yaani wewe kaka ni mbea.
Nakumbuka Katula ulikuwa na ugomvi na Offside Trick kama sikosei.
Ni kweli.
Na ulivyotoka wimbo kuonekana ndio ulikuwa unajibu.
Ni wao ni majibu. Sasa ilikuwa ni wajibu wao.
Kwa hiyo yani ilikuwa moja kwa moja kwa wao.
Straight haina kupinda pinda, ni wajibu wao.
Na kule mwishoni ukasema
mkinijibu bwana wenu, mkinyamaza
mnaniogopa.
Sasa wao walikaa upande gani?
Wewe Sasa unajibu tena.
wakukuogopa. Wewe walikuogopa.
Sawa.
Lakini sasa hivi mko sawa.
Sawa, hamna sawa la jumlisha.
Hivi bado hamja solve mambo yenu?
Bado ngoma magazi juto.
Paper tu shuleni, mengine si solve.
Uhondo.
Pale mwanzo tulizungumza kuhusiana na ukimya wako.
Ndio.
Na tuliishia katikati hivi. Ulituambia watu hawapendani kwenye mziki, kuna vita. Wakumbuka katika kujua vita ambayo ipo kwenye mziki ni ipi.
Unajua mwingine hapendi msanii mwenzio afanikiwe. Lakini pia kuna wengine wanakuwa ni wadau na wasanii wao, hataki wasanii wengine waende mbele. Kwa hiyo inategemea kwamba huyo mtu naye ana ukaribu vipi na watu wengine kwenye media. Anaweza akatumia watu kwa ajili ya wewe usifanikiwe. Sijui umeelewa? Sasa kwa kipindi kile hakukuwa na mambo haya ya social networks. Hizi umeona? Sasa unapambana tu vile vile kiugumu ugumu kwamba okay utapita, kila unapopita unakuta kuna block. Sasa unajikuta wakati mwingine kwamba bwana hebu ngoja kwanza nitulie. Unatulia, sasa ukitulia ndo unatulizwa moja kwa moja. Umeelewa? Kwa hiyo lakini mimi tuna ule ubishi wa Kizanzibari. Tunajua ile. Mtu anamuona punda kabisa anaambia ukiniua sikubali. Yaani wewe ushakufa ukubali vipi? Ndio sasa ule ndo tunao. Kwa hiyo tunapambana pambana hivi jina ili lisipotee mpaka tulipofika hapa. Tunashukuru Mungu, lakini Mwenyezi Mungu yupo anatengeneza na yeye mambo yake kwamba huyu madhali nimempa mimi kipaji basi kitaenda tuna kitaonekana.
Kwa sasa makazi yako rasmi yako wapi? Bado uko hapa Dar, umesharudi Zanzibar?
Nipo Dar.
Upo Dar es Salaam.
Uko Dar es Salaam hapa kumbe?
Sasa hivi nipo Dar es Salaam. Unajua ukiachia kazi tena inabidi utulie. Nikienda Zanzibar basi nikihitajika tena hapo nipande boti hizo nauli za kuchezea nazo.
Okay, nimeona wimbo wako mpya na Angela. Huu ilikuwaje? Ulifikiria nini? Nani alikushauri au nani sasa amekushika mkono?
Au labda Konde alikuita labda bwana nani AT njoo huku fanye kazi na Angela, kwa sababu Angela pia ni msanii ambaye anakuja vizuri sasa, anafanya ngoma nzuri. Nobody imekuwa ndio tishio sasa hivi.
Kabisa. Harmonize siku moja alikuwa yupo Zanzibar. Nafikiria katika mizunguko yake alizunguka akaona kwamba kwa nini muziki wa Zanzibar haupo kama zamani. Wakati kina AT tunawasikiliza, umeelewa, wanafanya vizuri na wengine wengi walikuwa kina Bodea, umeelewa? Sasa kwa nini imepotea haswa? Shida ni nini? Kwa hiyo Harmonize ndio mtu wa kwanza kusema kwamba bana, nataka kuinua muziki wa Zanzibar, nataka kufanya kazi na fulani na fulani na fulani na fulani.
Kwa hiyo pale ndo ilianza safari nyingine sasa. Nikasema sasa acha nitumie hiyo opportunity kwa sababu ndo msanii wa kwanza toka tuanze mziki Tanzania kuwahi kusema kauli hiyo kwamba nataka ninyanyue mziki wa Zanzibar. Haijawahi kutokea kabisa.
Baada ikawaje kwaje sasa Harmonize akasema anataka kuinua mziki wa Zanzibari, akakuchukuaje na kukutanishwa kwako na Angela ilikuwaje?
Namba Harmonize alinipatia Chibaba.
Yeah.
Akaniambia bana ongea na Harmonize. Kikweli nilimpigia simu na alipokea tu vizuri, akaongea vizuri. Niliona alinionyesha heshima.
Yes.
Pamoja na kwamba yeye anafanya vizuri, lakini alionyesha heshima kwamba ATM amenizidi kwa umri, lakini pia alinizidi kwenye game, lakini pia ana kitu. Kwa hiyo nikaongea naye, akaniambia unataka nini? Nikamwambia bana mimi natamani kufanya nyimbo na hao watoto wa sasa hivi, hao binti yote. Yaani akaniambia sikiza, fanya na Angela. Sikutegemea kama ataniambia nifanye naye. Nikamwambia akaniambia nakutumia namba yake sasa hivi, fanya naye. Basi nikaona ngoja nitumie opportunity.
Okay. Okay.
Kwa nikatumia opportunity nikafanya naye na kitu nashukuru vizuri.
Kimeenda.
Yeah.
Na wimbo uliutunga mwenyewe.
Mimi nimetunga verse yangu naye amefanya ya kwake.
Na kwa hiyo naye Angela ametunga verse yake pia.
Amefanya verse yake, iko vizuri.
Mko vizuri.
Una mpango gani kwa sasa? Umerudi rasmi sasa back to back ama ndo baada ya hii tena utasubiri tena urudi Zanzibar ukae tu ule
Hatukuoni tena.
Nimekwambia nipo Dar es Salaam, Zanzibar kwanza subiri.
maboflo?
Nipo Dar na sasa hivi.
Sasa hivi anafukunyua kwanza.
Kwa sasa hivi ninachofanya ni kwamba watu nahakikisha wanapata burudani ya mduara kadri vile ambavyo inatakiwa iwe. Kama tunakwenda baada ya wiki tatu, twende na spidi ambayo watu wako nayo. Mimi sio dingi kama wewe Swebe. Mimi ni kijana.
Kuna kazi saizi ziko nyingine tayari.
Kuna kazi unajua.
Maana unajua sasa hivi hakuna kucheleweshana ujue.
Umefanya kazi na Angela, tutegemee labda unafanya kazi na Konde, unaona vizuri, au kuna msanii mwingine ambaye unafanya naye kazi baada ya hili?
Nasema hivi. Niko na kazi nyingi ambazo nimefanya na watu. Mimi nilichosema kwamba watu wote wanaosikiza sasa hivi wakifanya tu ngoma ikiwa trending namba 1, tunaambia ngoma pili imefanya na nani. Sitaki kuchelewesha watu. Na hiyo ni kubwa zaidi ya hili. Nakwambia ukweli.
Okay. Na wewe hujaamua kubadilika, umebaki unataka ubaki hapa kwenye mduara.
Sasa nibadilike hivi.
Hautaki amapiano?
Mapiano. Sitaki mapiano wala mabeti gitaa.
Sasa hao akina mapiano lini wataimba mduara?
Wao kule South Africa wataimba lini mduara?
Wao lini wataimba mduara?
Sisi tunataka amapiano.
Bwana si tunaishi
Hamna bana. Mimi sio mtumwa.
Umebaki hapa hapa kwenye mduara.
Nabaki hapa. Hii ndo asili yetu kama Watanzania, ndo Uswahili wetu. Niache Uswahili wangu kwa mzungu wa mtu mwingine?
ndo mziki wenyewe.
Kweli kweli.
Hapa hapa. Na kitu watu wanapenda, Waswahili wanapenda vitu vyao.
Au wewe ulikuwa unataka kufanya amapiano?
Hapana, mimi niko vizuri kwenye mduara na ninaupenda kweli kweli. Sema tu hapa katikati ulikuwa hauonekani sana. Sasa kama anatuahidi utakuwa back to back,
Yeah.
Sasa hivi kama kawaida.
mambo ni mazuri.
Au ulipigwa juu juu?
Wapi? Wapi? Mimi natoka Zanzibar na lilianzaje hilo dude?
Eh?
Kapigwa albadiri wewe.
Yaani,
Sasa limepigwa kule kule kwa wajuzi wenyewe za Zanzibari.
wapi? Sio ukishazaliwa tu kuna namna ambayo kuna plug mpya yani una software mpya unaingizwa na wazee wako kwamba bwana umekuja ulimwengu wa matatizo, ngoja tukufiche.
Unafungwa hiyo. Unapigwa software.
We Safia ulifichwa?
We.
Sofia sio Zanzibar huyo, yule Makonde.
Si unichezee.
Mpaka sasa amekaa Kwerekwe makaburini.
Sema huyu naye.
Alikuwa na maana gani?
Sofia ni Makonde Zanzibar kwa sababu tu baba alienda kufanya kazi kule na baba yetu tunamjua kabisa kama kamanda.
Hata huko ulipopataje?
Ila
Leo kwenye gazeti.
Kwa Makonde. Kule ndo vizuri.
Si karibu na Msumbiji.
Leo kwenye gazeti moja leo nani huko Handeni kuna waganga 6600. Handeni ile wilaya Handeni tu waganga 6600.
Waganga wachawi.
Sijui watakuwa ngapi.
Wachawi wana wengi kuliko waganga.
Okay, eti tumalize hapa.
Turudi kwako eti.
Tunataka kuondoka. Watanzania wamesikia na wimbo haujatoka leo tayari. Mimi nimeshaingia YouTube mara nyingi kuangalia video yake kila kitu, lakini inawezekana kuna jambo unataka kuambia.
Ndio. Mimi sina cha kuambia zaidi kwamba nawashukuru sana kwa ustamilivu wao muda mrefu sana.
Yes.
Lakini niwaambie tu kwamba nawaahidi kwamba nitafanya kazi vizuri kwa bidii kwa ajili ya taifa letu. Lazima tuhakikishe heshima yetu kama Waswahili inafika sehemu mbali. Kwa hiyo kushirikiana na kusaidiana ndio jambo muhimu sana.
Sawa.
Yeah.
Sisi tushikane kama Watanzania, hakuna mtu anaweza akainua vitu vya nchi hii isipokuwa sisi wenyewe.
Yes.
Kwa hiyo kama kazi iendelee, ziendelee kazi zote.
Ni kweli.
Yeah.
Sema kumekuwa na
Hivi eti una mke?
Vipi tena? Mbona sisi tumekuja kuzana mambo ya muziki?
Kwani Safia vipi una mdogo wako?
Nimeuliza tu.
Unauliza una mke?
Safia, wewe una mume?
Tunaondoka, nimetaka tu kujua.
Sofia
Wewe una mume?
Nina mume halali kabisa.
na mume.
Haya, na mimi naye kama yeye halali, mimi mke wangu yupo na analala. Wewe una halali? Wewe wako analala.
Una watoto wangapi baby?
IT una watu wangapi?
Da, kwenye swala la
Wengi.
Ngoja niondoke mimi.
Kwani wewe Swebe vipi, wewe ndio dadake?
Kwa niaba yake wengi. Wengi.
Masuala ya familia
Mnauliza maswala ya kifamilia,
wengi.
hayataki.
Wengi.
Eti una mke?
hatutaki hapa. Ili
Jibu swali.
Naye mke na mke wangu ni Mnyamwezi.
sio eneo la kuuliza maswala ya kifamilia.
Una watoto wangapi?
Na watoto wengi.
Wa nini sasa wewe akikwambia 10 utawasaidia nini?
Unataka kumpeleka mmoja shule?
Acheni kuulizana vitu vya nani vya kifamilia.
Nanili Safia.
Eti watoto wako wale wewe usiwalee mwenyewe.
Huyo kaka anamjua mambo yake mimi nayajua. Huyo kaka ukaruka kule mwenye shati kama mpokea kipaimara. Namjua.
Nyie ndo wale wale.
Na AT pia mimi namjua.
Mnauliza maswala ya kifamilia ya mtu yanawahusu nini?
Unaona vizuri. Kwa sababu yeye ana kesi ustawi.
Mmekuwa na umbea tu bwana.
Ana kesi ustawi.
Yameisha, tuondoke.
Tabia mbaya, huwezi kumuuliza mtu habari ya familia yake.
Twende nini?
Tabia mbaya.
Tabia mbaya nini?
Mimi sipendi namna hiyo.
Upendi nini? Twende huku.
Eti wewe una mke. Haya, kama hana mke utakuwa wewe mkewe.
Eti asante bwana.
Barua yake ya ustawi ipo.
Hana mke wewe utakuwa mkewe.